Gani unakiona?
What do you depict in yourself?
Picha gani unaiona ndani yako?
Thank you.
Asante.
I would like to thank my first church.
Ningependa kushukuru.
He has been encouraging me so much.
Amekuwa akimtia moyo sana.
It's just that I've been reluctant,
Ni kwamba tu amekuwa ni mvivu kidogo, lakini sasa anaamini ya kwamba ni wakati.
but now I believe it's time. I believe God is going to minister you.
Ninaamini ya kwamba Mungu ataenda kukuhudumia.
We are going to read
Tunaenda kusoma
on John chapter 9.
Yohana mlango wa 9.
You can go the whole chapter on your own,
Unaweza kusoma sura nzima peke yako,
but we are going to read some few verses,
lakini tutasoma mistari michache.
and we have few minutes.
Na pia tuna muda mchache mbele yetu.
I'm going to read in English, then my interpreter will read in Swahili. John chapter 9, verse 1, starting verse 1. And as Jesus passed, before going, I would like Mama Haule to pray.
Kabla ya kuanza, ningeomba mama huyu tuombee.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunayo kila sababu ya kukushukuru kwa ajili ya asubuhi nzuri ya leo ambayo umetupa kibali ya kuingia hemani mwako. Ni muda mzuri tena tunakwenda kusikia kutoka kwako kupitia mtumishi wako. Mtumie kadri upendavyo, mtumie kama chombo. Nasi Mungu tuko tayari utuhudumie. Katika jina lako takatifu tumeomba na hata kuamini. Amen.
John chapter 9. And as Jesus passed by, he saw a man which was blind from his birth. And his disciples asked him, saying, Master, who did sin, this man or his parents, that he was born blind? Jesus answered, Neither him, neither this man sinned, nor his parents, but that the works of God should be made manifested in him. I must work the works of him that sent me while it is day. The night comes when no man can work. As long as I'm in the world, I'm the light of the world. When he had thus spoken, he spat on the ground and made clay on the spittle and anointed his eyes of the blind man with the clay, and said unto him, Go wash in the pool of Siloam, which is by interpretation sent. He went his way, therefore washed, and came seeing. The neighbors therefore and they which before had seen him that he was blind said, Is not he sat and begged? Some said, This is he. Others said, He is like him.
Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona. Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui.
Now, after reading this, our title says, Work while it is day.
Baada ya kusoma haya maandiko, tafadhali tufanye kazi kungali ni mchana.
Our title names, as Jesus was passed by, Jesus knew that his time on earth was limited.
Kazi. Kama Yesu alivyokuwa anapita, Yesu akajua ya kwamba muda wake duniani ulikuwa mchache.
His time on earth was short.
Muda wake duniani ulikuwa mfupi.
Likewise to us.
Hivyo hivyo ndivyo ilivyo kwetu sisi.
We don't know for how long we will be in this world.
Hatujui ni kwa muda gani tutakuwepo hapa duniani.
We might die today.
Tunaweza kufa leo.
Who knows?
Nani ajuaye?
What have you done?
Ni kitu gani umekifanya?
Work while it is day.
Fanya kazi kungali ni mchana.
As Jesus knew that his time was limited,
Yesu akijua kwamba muda wake ni mchache,
he dedicated his work in doing the work that was sent by his Father to do on earth.
akatoa muda wake kutimiza kazi ile ambayo Mungu alimtuma duniani.
That is why as he was walking, he met a blind man.
Ndio maana alipokuwa anatembea akakutana na mtu yule kipofu.
And that is one of his missions.
Na hiyo ilikuwa ni moja ya kazi ya huduma yake.
Likewise to us, we have missions to do.
Kama ilivyo kwetu sisi tuna kazi ya kufanya.
God expects so much from us.
Mungu anatazamia mengi kutoka kwetu.
As he enables us to be today here, he expects so much to us.
Anapotupa nguvu ya kuwepo hapa leo, anatazamia mengi kupitia sisi.
He expects us to do more.
Anatazamia tufanye zaidi.
So we shouldn't be reluctant.
Kwa hiyo hatutakiwi kuwa wavivu.
We shouldn't Feel sorry for ourselves.
Hatutakii kujihurumia
It is time for us to work.
kwamba ni wakati wetu sisi kufanya kazi.
We have no other time other than this.
Hatuna wakati mwingine tofauti na huu.
We need to work at his day. What do we mean by saying as it is day?
Tunahitajika kufanya kazi mchana. Kwa nini tunasema ni mchana?
Our day means we have the opportunities.
Mchana unasema kwa sababu tuna nafasi.
You might have the opportunities, having the strength of working.
Unaweza ukawa na nafasi ya kuwa na nguvu ya kufanya kazi.
You have time to work.
Una muda wa kufanya kazi.
And as your day, what are you doing?
Na siku nzima wewe unafanya nini?
As the strength that you have, how do you use that strength in manifesting the work of God?
Ile nguvu ulionayo unaitumiaje katika kudhihirisha kazi ya Mungu?
As Jesus was using his day before his night came,
Kama Mungu alipokuwa akitumia, Yesu alipokuwa akitumia mchana kabla usiku haukufika, Yesu aliponya,
Jesus healed, Jesus preached the gospel.
Yesu alihubiri Injili.
As he healed this blind man,
Alipokuwa anamponya huyu mtu kipofu,
Jesus used the time well.
Yesu alitumia muda wake vyema.
At his age of 33, he accomplished everything that he was sent to do in this world.
Katika umri wa miaka 33 alikuwa amemaliza kila kitu ambacho alikuwa ametumwa kufanya hapa duniani.
As you, Christian, how do you use your strength?
Kama wewe Mkristo, unatumiaje nguvu zako?
How do you use your time?
Unatumiaje muda wako?
How do you use your opportunity?
Unatumiaje nafasi na fursa unazopewa?
God has gave us so many things to do in the house of the Lord.
Mungu ametupa vitu vingi sana vya kufanya nyumbani kwake, sio tu kwenye nyumba ya Mungu.
Not only in the house of the Lord, we live with other people there.
Tunaishi na watu wengine huko.
What do you depict in the life of other people?
Ni kitu gani unakidhihirisha kwa yale maisha yao?
What do they speak about you?
Ni kitu gani wanasema kupitia wewe?
What do they say about you?
Ni kitu gani wanasema kwako?
What have you done in their life?
Ni nini umefanya maishani mwao?
In the sense that if today you are not around,
Vile vile leo usipokuwepo mahali,
what are they speaking of you?
nini wanasema kuhusu wewe?
How have you manifested the work of the Lord where you are?
Ni vipi umeidhihirisha nguvu ya Mungu mahali ulipo, kwenye kazi yako, kwenye nyumba ya Mungu?
At your workplace, at the house of the Lord. Oh, you are just reading the spirit of offenses
Au unaleta tu roho ya manunguniko, makwazo
that make other people not to work and go out of the house of the Lord.
ambayo inawafanya watu wengine wasifanye kazi kwenye nyumba ya Mungu na kutoka.
This is our time.
Huu ndio muda wetu.
Seeing this year, God has to animate our souls
Mwaka huu Mungu anadhihirisha, anahuisha nafsi zetu ili ya kwamba tufanye kazi zaidi.
so that we can work hard. We might not know our mission in this world.
Hatuwezi kujua huduma yetu kwenye huu ulimwengu.
You cannot know your mission.
Hauwezi jua unajuaje kazi yako kwenye ulimwengu?
How do you know your mission? It's by praying, asking God, what am I born to do in this earth?
Ni kwa kuomba, kwa kumuuliza Mungu, nimezaliwa kufanya nini humu ulimwenguni?
What am I supposed to do?
Ninatakiwa kufanya nini?
Am I fulfilling my responsibilities at the time that I have?
Ninatimiza majukumu yangu kwa wakati niliopewa?
Am I fulfilling my responsibilities at the opportunities that I get?
Ninatimiza wajibu wangu kwa nafasi ninazozipata?
Am I fulfilling my responsibilities?
Ninatimiza wajibu wangu?
Am I standing where I'm supposed to stand?
Je, ninasimama mahali ninapotakiwa kusimama?
Am I doing what I'm supposed to do?
Ninafanya kitu ninachotakiwa kufanya?
Jesus did.
Yesu alifanya.
Why not us?
Kwa nini isiwe kwetu?
If Jesus was a son of God and we were born like him, we are also the children of him.
Kama Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu na tukazaliwa kama yeye, na sisi pia ni watoto wake, ni kitu gani kinatukwamisha kufanya?
What fails us to do? What makes us to backslide?
Ni kitu gani kinatufanya turudi nyuma?
We need to work while it is day.
Tunahitaji kufanya kazi kungali bado mchana.
We need to use the opportunities that we have in manifesting the work of the Lord, in doing what we are supposed to do in the house of the Lord, in touching the lives of others.
Tunahitaji kutumia nafasi tulizonazo kuzidhihirisha kazi za Mungu, kufanya kile ambacho tunatakiwa kufanya kwenye nyumba ya Mungu, katika kugusa maisha ya watu wengine.
You might not have money to give someone, but you have a word to speak to him or her, to animate him or his or her soul,
Hauwezi, unaweza usiwe na pesa za kumpa, lakini una neno la kunena naye, una neno la kuhuisha nafsi yake,
to stand again and work in the house.
ya kumpa nguvu ya kusimama na kufanya kazi tena kwenye nyumba ya Mungu.
Now it's an opportunity to ask ourselves,
Na ni nafasi ya sisi kujiuliza,
what are we doing in the house of the Lord?
ni kitu gani tunafanya kwenye nyumba ya Mungu?
How are we using our daytime?
Tunatumiaje muda wetu?
How are we using the opportunities that we have?
Tunatumiaje nafasi tulizonazo?
How do we use the chances that we have?
Tunatumiaje fursa tunazokuwa nazo?
How do we use this? How do we use the strength that God enables us?
Tunatumiaje nguvu ambayo Mungu ametuwezesha?
We need to work while it is day, before the night comes.
Tunahitaji kufanya kazi kungali bado mchana, kabla ya usiku haujafika.
What do we mean by the night?
Tunamaanisha nini kwa usiku?
The night is the time that you do not have strength to do.
Usiku ni wakati ule ambao huna nguvu ya kufanya, unaumwa,
You are sick. You cannot
Kwenye kitanda,
You do not have any kind of opportunity.
hauna nafasi yoyote ile
In that sense, you will only regret.
kwa nafasi hiyo utakuwa ukijutia,
Why did I not use my day well?
kwa nini sikutumia muda wangu wa mchana vizuri?
Why did I not use my chances well?
Kwa nini sikutumia nafasi zangu vizuri?
Before reaching that time, let us animate ourselves in doing what that God has sent us to do.
Kabla hujafika huo wakati, acha tujitie nguvu saa hii kwa kufanya ile kazi ambayo Mungu ametutuma kufanya.
Jesus said, I must work the works that my Father sent me to do in this earth.
Yesu akasema lazima nifanye kazi, lazima nifanye kazi zile ambazo Baba yangu amenituma hapa ulimwenguni.
As it started with the word must.
Kama ukizingatia hilo neno lazima,
This is an obligatory statement. There is no option.
hakuna mbadala, hakuna mbadala.
Meaning you need to do it.
Inatakiwa kukifanya.
As Jesus stand tall and did what he was sent to do,
Kama Yesu alipotoka na kufanya yale ambayo alitakiwa kufanya,
we need also to stand tall and do what we are supposed to do.
na sisi pia vivyo hivyo tunahitajika kufanya yale ambayo tunatakiwa kufanya.
As we also know, there are varieties of work.
Kama tunavyojua kuna kazi tofauti tofauti,
That is why he did not say, I must work the work. He said, I must work the works, meaning there are
ndio maana
Wakati naanza siku ya
varieties of work.
kuna kazi
Ijumaa nilitoa shukrani
There are
nyingi tofauti
zangu,
varieties of
tofauti,
lakini pia nirudie kwamba
things. There are varieties of responsibility that we can stand and do it.
kuna majukumu mengi ambayo tunaweza kufanya.
walikuja ndugu zangu wa Parapanda
You are doing something.
Unajua, unapofanya kitu,
pamoja na mtumishi wa Mungu Mwakitano.
When you are doing the work,
tunapofanya kazi
Ilikuwa mwaka jana, no mwaka.
it consumes your thought.
inatumia mawazo yako, inatumia muda wako.
It consumes your time. For the work to be excellent, it needs more action, meaning it needs more strength.
Ile kazi kuwa bora inahitaji matendo zaidi, inahitaji nguvu zaidi.
If it reaches your time, will you be able to consume all the things to make the
Ikifika muda wako utakuwa na uwezo wa
Nilitoa shukrani
works of the Lord to be manifested?
kutumia muda yote kufanya kazi za Mungu zidhihirike?
zangu, lakini pia nirudie kwamba
Obviously it cannot.
Kiuhalisia haiwezekani.
walikuja ndugu zangu wa Parapanda
So this is our time.
Kwa hiyo huu ndio muda wetu.
pamoja na mtumishi wa Mungu Mwakitano.
As Jesus was passing, he said,
Kama Yesu alipokuwa akipita,
Ilikuwa mwaka jana, no mwaka.
the meaning Jesus tries to rectify the cultures that we have.
kumaanisha kwamba Yesu alijaribu kuonyesha zile tamaduni ambazo tulizonazo.
The cultures that we have in thinking negatives of others.
Tamaduni tulizonazo zinafikiria tofauti vibaya kwa watu wengine.
You know, there is a saying that says karma lives.
Kuna msemo unasema
Karma inaishi.
karma inaishi.
Meaning, when I try to elaborate it, karma means the sufferings that we have are resulted from the actions that we did.
Yale mateso tunayopata ni matokeo, yale mateso tunayopata ni matokeo ya ule uovu tuliofanya.
That is why the disciples asked Jesus,
Ndio maana wale wanafunzi wakamuuliza Yesu,
is this man or his parents sinned?
ni huyu mtu au wazazi wake waliofanya dhambi?
They had a notion that if a person was born blind, or if a person was passing through kinds of problems and sufferings,
Walikuwa na mtazamo kwamba kama mtu alizaliwa kipofu ama mtu alikuwa akipitia changamoto na matatizo, alimaanisha kwamba
meaning he sinned, that's why the results was him passing through the sufferings.
walimaanisha kwamba alifanya dhambi mwanzoni, ndio maana anapitia.
What does this mean?
Kama hautimizi majukumu yako kama ulivyoamriwa.
Responsibilities as you are instructed. Have you ever thought of this?
Ulishawahi kufikiria hivi?
Coming to the church, it does not mean that you are saint.
Kuja kanisani haimaanishi kwamba wewe ni mtakatifu.
What do you do in the house of the Lord?
Nini unafanya kwenye nyumba ya Mungu?
Do you do good?
Unafanya vyema?
Do you do to animate other souls?
Je, unakuwa sehemu ya kuhuisha nafsi za wengine?
Do you do to make all people as a fellowship?
Je, unafanya watu wote kuja pamoja kama huduma, kama ushirika?
Shirika. What are you doing?
Kitu gani unafanya?
You as the light, what are you doing in the house of the Lord?
Wewe kama nuru unafanya nini kwenye nyumba ya Mungu?
Being the light of the Lord, it means a lot.
Kuwa nuru inamaanisha
It takes all your strength to be the light.
inachukua nguvu zako zote ili wewe uwe nuru.
It takes all your thought to be the light.
Inachukua akili za fikra zako zote ili wewe uwe nuru.
How do you do?
Unafanyaje?
Brothers and sisters, let's all remember today, we need to work.
Kaka zangu na dada zangu, wacha wote tukumbuke leo tunahitaji kufanya kazi.
For us to be light, we need to work.
Ili sisi tuwe nuru, tunahitaji kufanya kazi.
For us to be the true Christians,
Ili sisi tuwe Wakristo halisi, tunahitaji kufanya kazi.
we need to work, following instructions
Fuata maagizo kama tunavyoambiwa na Mungu.
as we are taught by our God. We need to stand as we are supposed to stand in the house of the Lord.
Tunahitaji kusimama kama tunavyopaswa kusimama kwenye nyumba ya Mungu.
You cannot be the light if you make others to backslide.
Hauwezi kuwa nuru kama unafanya watu wengine kurudi nyuma.
You cannot be the light if you make others to go down.
Hauwezi kuwa nuru kama unafanya watu wengine Kushuka chini.
You cannot be the light if you don't stand on your past, on your part to do in the house of the Lord.
Hauwezi kuwa nuru kama hausimami kwenye nafasi yako kufanya kwenye nyumba ya Mungu.
Now we need to do this and stand and work.
Tunahitajika kufanya hivi na kusimama na kutenda kazi.
As we have so much to do in the house of the Lord,
Kama tulivyo na mambo mengi ya kufanya kwenye nyumba ya Mungu,
let's all come together
acha sote tuje kwa pamoja na kufanya.
and do. Hallelujah.
Haleluya.
I believe I will end here.
Ninaamini nitaishia hapa.
Welcome, praise and worship team.
Karibu.
Man nor his parents.
Sio mtu huyu au wazazi wake, akimaanisha
Meaning, for the works of the Lord to be manifested, this man was supposed to be born blind.
ili kazi ya Mungu idhihirike, huyu mtu alitakiwa kuzaliwa kipofu.
That is why he was healed.
Ndiyo maana aliponywa.
And he was healed because he obeyed the instructions that he was given.
Na aliponywa kwa sababu alitii maelekezo ambayo alikuwa amepewa.
This in connection also tells us for us to be blessed, for the blessings to be poured to us,
Hii pia inatuambia ili sisi tubarikiwe, ili baraka za Mungu zimiminike juu yetu,
obeying should be tied to the blessing.
kutii lazima kutangulie kabla hizo baraka.
We need to obey the instructions that we are given.
Tunahitajika kutii maagizo tunayopewa.
What instructions?
Maagizo gani?
I have sent you to do the work that will manifest my word.
Nimekutuma kufanya kazi ambayo itadhihirika, ambayo itadhihirisha neno langu.
What are you doing to manifest?
Ni nini unafanya? Kufanya udhihirisho hiyo kazi.
Do you stand on that instruction?
Unasimama kwenye hayo maelekezo, unatimiza hayo maelekezo.
Do you fulfill that instruction? I believe you have an answer.
Ninaamini unalo jibu.
I believe that.
Ninaamini